Shukuru sana.
Tuanzie hiki ambacho tumekisikiza hapa sasa hivi kwa kifupi sana, kabla kwenda kwenye kile ambacho tumehitaji uwepo leo kwenye Mtukati kama ulivyokuwa katikati leo. Nini kinaendelea mpaka sasa hivi baada ya hiki ambacho kimeanzwa weekend iliyopita?
Tunashukuru. Siku ile ile ilipofika majira ya saa 5 usiku, wanasheria kutoka Tanzania Law Society TLS walipandisha kesi kwenye mtandao na mahakama ikapokea kwa ajili ya kusajili.
Yeah, TLS. Okay.
Hatua ya kwanza tuliyoweka ni ya zuio, nyumba isiuzwe.
Okay.
Na mara baada ya kuweka zuio, hatua inayofuata sasa ni ya kukata rufaa. Na tunaomba kukata rufaa nje ya muda kwa sababu nyingi ambazo zimejitokeza. Cha kwanza, mwenendo mzima wa kesi na hata hukumu ilivyotolewa, palikuwa pana mambo ambayo hayako sawa. Lakini mahakama inapotoa oda ya kuuza mali, alafu dalali wa mahakama anapokwenda kuuza matrimonial property, haswa kwenye residence ambayo ni nyumba ya makazi, sheria pia hairuhusu. Kwa hiyo kwenye hili tuko sawa sawa na tuko vizuri, na mpaka sasa mama analala vizuri, maisha yanaendelea, tayari zuio limeshawekwa, nyumba haitauzwa tena kwa sasa, alafu tunaenda kupiga ngoma nyingine.
Limeshawekwa, nyumba haiuzwi tena sasa. Nasubiri kesi. Mheshimiwa, hongera sana, umekuwa msaada mkubwa sana, na nafikiri pia hili linaleta uchechebuzi pia kutokana na taaluma yako ambayo ulishaifanya ya uandishi wa habari. Tunaamini kwamba mwanahabari yoyote yule ni msaada mkubwa sana kwa jamii, na mzuri zaidi ukafika ukapata teuzi ya kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Arumeru, baadaye Ikungi. Na umetusimulia na sisi wengine tumekuwa tukiona vile ambavyo umekuwa ukivifanya. Tuanze na mjadala wetu hapo kwenye nafasi ambazo ulikuwa nazo kama mkuu wa wilaya. Umeshawahi kufanya maamuzi gani ambayo binafsi yako ulisema hadi leo hii unasema either Arumeru au Ikungi kuna jambo nimeliacha?
Cha kwanza nilipokuwa Ikungi, namshukuru sana Mungu kupitia Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli ambaye yeye ilimpendeza kuniteua kuwa mkuu wa wilaya ya Arumeru. Moja kati ya uamuzi ambao nilifanya mwaka 2018 ulikuwa ni uamuzi wa kuamua kujenga madarasa 118 hivi. Na kipindi hicho naingia ndio ilikuwa kipindi ambacho wanafunzi wamefaulu sana. Alafu kipindi kile sio kipindi ambacho serikali ilikuwa inatoa fedha kama ambavyo sasa hivi Mheshimiwa Rais Samia anapeleka fedha ya ujenzi wa vyumba vya madarasa, ujenzi wa shule. Kipindi kile cha jiwe, Mheshimiwa Magufuli, napenda kumuita jiwe kulingana na alivyokuwa akitupeleka.
Yeah, yeah. Yeah.
Yeye alitaka wanafunzi wasome, wakae darasani.
Yeah. Ndio.
Mambo mengine yote ni ya kwako.
Yeah.
Kwa niliita wenzangu tukakubaliana kuanza kampeni ya kiwilaya ya ujenzi wa vyumba vya madarasa. Na katika kampeni ile tulijenga zaidi ya vyumba 100 ambavyo vilikuwa vina gypsum juu, vina aluminium nje na vina tiles chini, kuzidi yale madarasa ambayo serikali ilikuwa inatoa hela kipindi cha nyuma kuyajenga.
Okay. Okay. Yeah.
Na ile kampeni wenzangu hawakunielewa mwanzoni. Nikawaambia wananchi wanachotaka ni kiongozi mwenye maono. Na hapa nazungumzia maono ambayo unaona mbali kuliko wale unaowaongoza. Na katika maono haya, katika hatua ya kwanza watu hawatakuelewa, lakini yale maono yanapoleta matokeo ndio watu wanasema ase. Kwa hiyo kumweleza mkurugenzi wa halmashauri, tulikuwa tuna halmashauri mbili, ya Meru na ya Arusha DC. Kwa hiyo jamani, tunakwenda kwenye hili zoezi. Wao wakitazama BOQ zao ni ghali zaidi ya milioni 28, 30. Alafu sisi tunawaambia tunakwenda kujenga madarasa zaidi ya 100. Hawakuelewi.
Okay.
Hawakuelewi kabisa. Yaani tunakaa kwenye kikao wanakutazama tu.
Inawezekana vipi? Yeah.
Lakini trust me, iliwezekana. Na zoezi tulichofanya sisi tulilipeleka kwa wananchi. Tukatafuta kamati ya wananchi, wale ambao wana ushawishi, wale ambao wana connection, tukawakabidhi zoezi. Kazi yetu sisi ikawa ni kusimamia na kutoa technical expertise. Darasa lijengweje, liweje, kupitia mhandisi wa halmashauri. Brother, ngoma ilikwenda na tukazindua madarasa, nilishare na Zungu picha, yalikuwa ni madarasa bora bora, hayajawahi kuonekana. Kwa hiyo nilitoa uamuzi huo ambao sikujua rais ataniweka kwenye kundi gani, kwa sababu ni kati ya mstari wa ICU na mochwari. Zoezi lingeshindikana, maanake ningekuwa out. Lakini tukaenda. Kwa hiyo hilo sitakaa nilisahau. Na lingine ni utatuzi wa migogoro. Tulikuwa tuna ile ya Msuya, Erasto Msuya, yule aliyepigwa risasi kule Mjohoroni, familia yake ikawa kwenye changamoto ya mahari na mirathi. Lile jambo lilikuwa zito. Unakutana na watu Baba anasema huyu ni mwanangu aliyekufa na hizi ni mali zake na mimi nataka kuzisimamia. Alafu unakutana na watoto wanaokuambia hizi ni mali za baba yetu, mama yetu ndio msimamizi wa mirathi, mama yuko jela kwa sababu alikuwa anakabiliwa na kesi kabla hajawa uhuru juzi.
Yeah.
Kwa hiyo tulivyolitengeneza lile na maamuzi niliyotoa, pande zote mbili zilifurahi.
Yeah.
Watoto wakarudi kwenye nyumba yao, maisha yakaanza na vitu vikaenda. Kwa hiyo yako maeneo mengi ambayo sio mimi tu, ni mimi kwa kushirikiana na wenzangu tulitoa maamuzi ambayo kwa kweli mpaka sasa tunajivunia ni maamuzi ambayo yalikuwa ni magumu, lakini yalileta maana kubwa sana kwenye utumishi wetu.
Kabla sijampasia Swaiba pale kwenye hilo nililokuuliza, kuna jambo gani gumu ambalo umeshaikutana nalo ukiwa DC?
Jambo gumu ni masuala ya ulinzi na usalama. Leo nataka nikwambie kitu ambacho nataka wote tukubaliane kuwapa maua yao viongozi walioko madarakani sasa. Unapoamka asubuhi, unajiandaa kwenda kwa kazini, lazima utaoga, maji yawepo.
Okay.
Utahitaji kutoka nje, aidha utumie gari yako ukute mafuta yapo, au daladala ina mafuta, uende kazini. Kazini kwako ufungue duka, ulikute duka liko salama tangu ulivyoliacha usiku. Kila kitu kinakwenda vizuri. Ufanye biashara, ufunge duka, upande daladala, urudi nyumbani ukute familia salama, kila kitu kiko salama.
Ukiwa kila kitu kiko salama.
Sio jambo dogo, sio jambo dogo.
Okay.
Nataka nikwambie kuna watu leo wanakesha, kuna watu wako kwenye mifumo ya kiusalama wanakutazama wewe ambaye unaamka asubuhi, nyumba yako iko salama, unakwenda mafuta yapo, inventory ya mafuta huijui wewe, reordering level kwamba wilaya yetu sasa tunahitaji mafuta kiasi hiki, mabasi yawekwe, madaladala, magari binafsi ya umma na nini. Brother, ule mchakato ule mpaka unaingia kulala, ni kulinde uwe salama wewe na familia yako, sio jambo dogo, kwa sababu ndani yake, kwa mfano, una kipindi kile cha Magufuli tulikamata watu, sitasema wilaya, tulikamata watu ambao walikuwa wanakwenda kufanya tukio, wana silaha, na tukawakamata na silaha. Tusingewawahi sisi, walikuwa wanawahi wananchi.
Walikuwa na wawai wao. Yeah. Yeah.
Na katika ukamataji polisi wasingekuwa makini, leo kuna watu wangekuwa yatima na wajane.
Yeah. Yeah.
Sasa wale watu kipindi kile ulikuwa tukiwakamata kama kweli wana silaha na tukaona wana silaha nyingine, ili tupate silaha nyingine, kuna mambo mawili: wawepo hai au wasiwepo hai. Na kuna wakati kwenye mazingira magumu you have to make a decision kwamba jamani, hapa tunakwenda hivi. Kwa kuna sehemu unafika unakuwa na maamuzi ya aidha mtu awe hai au mtu yani watoto waitwe yatima na mke aitwe mjane. Katika kipindi hicho unawaza pia, katika wilaya yangu sitaki kumwaga damu, lakini huyu tayari ameshaingia kwenye mfumo ambao sisi kiusalama huyu tunajua anatuhatarishia usalama. Pata picha, wewe ndio uko hapo,
Yeah, sure.
Lazima ufanye maamuzi.
unawaza lolote nitakalolifanya kuna mtu anakuwa mjane, lolote nitakalolifanya kuna mtoto atakuwa yatima, na nisipofanya huyu jamaa ataendelea kuniharibia hali ya usalama ya wilaya kwa ujumla. Si jambo dogo, si jambo dogo brother, sio jambo dogo.
Jambo gumu sana. Hilo ndio ambalo unakumbuka kama ni gumu ambalo umewahi kule. Yeah. Sure.
Ni jambo ambalo unahitaji maombi, unahitaji yani lazima umwambie Mungu, hebu Baba shuka kwenye hili, yani shuka kwenye hili.
Nipe utulivu wa akili.
Na hii ilitusaidia kipindi kile matukio mengi ya uhalifu wa kutumia silaha yalipungua kama sio kwisha kabisa.
Yeah. Yeah. Yeah, okay.
Kwa nini? Kwa sababu ya maamuzi ambayo viongozi wakuu wa nchi na sisi ambao tulikuwa tukishirikiana kufanya kazi kwenye taasisi ya uraisi tulikuwa tukiyachukua. Kwa hiyo halikuwa jambo jepesi. Hata ile la kwenda kukagua mradi, unakwenda kukagua mradi unakuta fedha imeliwa. Na hili lazima tukubaliane, wananchi, tusilaumu tu, tufike sehemu tujiulize mara mbili mbili. Unakagua mradi, imepelekwa milioni 500 ya ujenzi wa kituo cha afya.
Unaangalia ujenzi umefika labda nusu, fedha imekwisha, alafu unapewa taarifa ambayo huielewi. Unawaza katika hili, nimpeleke mtu polisi, nimtundike ndani, alafu nimtundike mahakamani. Yule mtu anakosa ajira, yule mtu ana mke na watoto, yule mtu ana wakwe, yule mtu ana watu wanaomtegemea nyuma yake. Ukitengeneza ile tree diagram, yale matawi hivi, unakuta ana watu kama 30 50, wote wanamwangalia yeye, alafu unakuta hakuna kinachofanyika, alafu unamtazama usoni.
Watu wanamwangalia yeye. Na wewe ndio umeshikilia maamuzi yake.
Yes, yani watu wanasubiri tu mkuu wa wilaya anasema nini.
Mkuu wa wilaya aseme jambo. Jambo likisemwa na mkuu wa wilaya moja tu, ndio taswira imebadilika.
Wanatekeleza.
Sasa unamtazama, unatazama yale ya wategemezi wake, unatazama kwamba neno nitakalolitamka litagharimu ajira yake, sio ajira tu, litagharimu maisha yake. Alafu unajiuliza kwa nini nafanyika mwiba kwenye maisha ya huyu? Hapo hapo unasema mimi kama mkuu wa wilaya lazima nisimame kuhakikisha miradi inatekelezwa. Yaani uko huku uko huku, alafu wewe uko katikati.
Yeah. Sure.
Haikuwa rahisi.
Yeah.
Ndio maana kuna kipindi kile hata ukimwangalia Mheshimiwa Rais Samia leo, sio kwamba watu wanamuona tu, mbona mama haamui, mbona mama hatumbui, mbona mama hachukui uamuzi. Hapana brother, ukikonsida mambo mengi sana. Ndio maana rais anasema jamani, hebu twendeni, hebu fanyeni, hebu wajibikeni. Yaani Samia atalisisitiza kama mara 10 mara 8, hata akiwa anafanya anazungumza, hata jamani, akipokea ripoti ile ya CAG, utaona kuna siku moja mpaka mama akatumia maneno makali ile ya ndege kule, ununuzi wa ndege sijui nini, akasema yani aliumia.
Ndio.
Sasa wananchi wanasema inakuwaje sasa mpaka rais analalamika wakati ana uwezo wa kusema.
Wakati anaweza kusema tu hiki na kisiwe.
Sasa uwezo wa kusema ndio huu ambao unatutafakarisha hapa. Tunahitaji tuwe na watumishi wa aina gani ambao watatusaidia sisi wachukua maamuzi yenye hatima ya ajira zao vizuri.
Sawa sawa.
Hii kutumbua hii ta pa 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 pa, unapeleka furaha kwa wananchi, lakini kwa wale watu unaotumika nao kwenye utumishi wa umma unaleta maswali mengi sana.
Yeah.
Wako watu watakuuliza, kwa hiyo hata nikifanya chochote kwa huyu bwana najua siku moja atanitumbua. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana brother ya kuwaza, ya kufikiri. Ndio maana nafasi hizi za uteuzi ambazo wewe unakuwa na maamuzi magumu, lazima uwe na utulivu wa kutosha, na lazima utulie sana sana kuhakikisha kwamba maamuzi nitakayoyafanya niyafanye yalete tija kwa taifa.
Yeah.
Twende kwenye ndoto sasa. Umehudumu Ikungi, Arumeru, tupo kwenye mwaka wa uchaguzi, tukutegemee kwenye jimbo lolote kutangaza tangaza nia au na ndoto gani za katika hii wito wa kuwatumikia wananchi?
Ndoto. Ndoto, ndoto.
Unajua mimi na wewe tumeanza vizuri, alafu huyu bwana
Kaja kwa walimu.
Watu wanataka kujua.
akili yake, mawazo yake, yani sisi tunawaza hivi, yeye anawaza kurudi nyuma.
Sawa. Twende naye, twende naye.
Maana ndoto ni ile inayokunyima usingizi.
Na hata ukimwangalia yani yeye vitu anavyovileta kwenye jamii ni vitu vya ajabu ajabu.
Sio ndoto inakupa usingizi.
Yani vitu ambavyo unajua mtu akimsikia lazima, kama ulikuwa unachati unaacha kuchati.
Lazima umsikilize kwanza.
Sasa anaibuka na kitu cha ajabu sana. Ni kweli nakubaliana na wewe na hicho unachokisema.
Ndoto.
Ndoto. Mimi nadhani taifa letu la Tanzania kuna mambo mawili ambayo nitayasema hadharani.
Yeah, yeah.
Kuna watu wa aina mbili. Kuna watu wana maono lakini hawana fedha. Kuna watu wenye fedha hawana maono. Watu wenye maono ya kutransform nchi hii ni wale watu waliopata maarifa kidogo. Kuna maarifa inborn, kuna wale waliozaliwa na maarifa, kuna wale wamekwenda shule wakasoma kidogo wakapata maarifa na uelewa, ambao ukiwasikiliza unaona huyu ana kitu cha kulibadili taifa. Alafu kuna watu wana fedha hawana maono. Yeye anakuambia tu mimi nataka ubunge, nataka ubunge.
Ubongo.
Kwa hiyo anatumia fedha nyingi kuutaka ubunge.
Yeah.
Akishaupata ubunge Hana cha kuufanyia ule ubunge.
Anatafuta fedha za kurudisha hela, anatafuta namna ya kurudisha hela alizotumia.
Acha hiyo hela ya kurudisha, tayari ushakuwa mbunge.
Yeah.
Una nini kwa wananchi wako? Una nini cha kufanyia wananchi wako? Kwa sababu swala sio kuwa ubunge, sio kuwa mbunge.
Yeah. Yeah.
Na ukiangalia kwenye maeneo mengi watu wanapambana kuwa wabunge pasipo kujua wakiwa wabunge wanakwenda kufanya nini.
Okay.
Kwa cha kwanza kama ulivyouliza ni maono.
Yeah.
Unaona nini kwenye jamii? Jamii inahitaji nini? Tumeongea hapa. Huyu mama aliyepata shida, mimi niliona tu kwa kuwa ni mwandishi, natumia muda mwingi pia kuangalia, kusoma, nikaona, nikasema huyu mama yuko kwenye eneo la Ubungo ambalo mimi nipo.
Yeah. Yeah.
Hivi kwa nini nisitumie ushawishi wangu mimi wa kiuongozi, nisitumie maarifa yangu mimi ya kutatua kero na changamoto ambazo nimezifanya kwa zaidi ya miaka 5? Kwa sababu najua yule mama anachohitaji. Cha kwanza, mama anahitaji kusikilizwa. Yaani kuna mtu anapata shida, yani anahitaji tu mtu wa kumsikiliza, kumwambia mama hili linawezekana. Sasa leo unamwona mama kama yule. Kwa mfano mimi nimefanya kwenye eneo langu, ukaenda ukafanya kwenye eneo lako, Zungu akaenda akafanya kwenye eneo lake, tutajikuta 70% ya kero zinazozikumba jamii zinatatulika pale pale bila msaada wa serikali. 70% ya kero. Na tutazitaja hapa, tutakwenda kuziangalia. Kwa hiyo tunapokuja kwenye suala la ubunge, sio suala la kugombea, ni suala umebeba maono gani, umebeba kitu gani kwenye moyo wako kinachoikumba jamii, kinachoitatiza jamii, na sisi tunakwenda kupeleka suluhu kwa jamii. Mimi nimekuwa miaka 5 kwenye wilaya. Mimi tofauti na mbunge kidogo. Mbunge atakuja, atakaa kidogo, ataondoka.
Ataondoka, yeah.
Mimi mkuu wa wilaya naamka nao, nalala nao, nashinda nao. Kwa hiyo kwa miaka 5 inakupa nafasi ya kujua kero za wananchi walizonazo. Lakini sio kero tu, aina ya utatuzi wa hizo kero. Kama tulivyofanya kwa huyu mama. Huyu mama alitaka tu mtu wa kumuunganisha na wanasheria, wanasheria wakate rufaa, iende kwenye mtandao, tumalize, alafu tuanze kitu kingine. Ndio mama alichokuwa anakitafuta.
Yeah.
Lakini utaona tangu kesi imetolewa maamuzi mpaka leo imepita zaidi ya miaka 2, mama hajapata msaada popote. Hii inakuonyesha nini? Hii inakuonyesha kwamba kuna watu wanahitaji watu wa kuwasikiliza, lakini wa kuwaelekeza, tunasema playmakers au viungo, kiungo kisheti, kiungo mchezeshaji ile.
Yeah.
Kwa hiyo utakwenda kugombea ili watu wapate mtu.
Gusa achia twende, gusa achia tena. Ndo nakuja hapo. Ndo nakuja hapo. Kwa swala mimi sio kugombea. Swala ninaona nini kwenye jamii ambacho hakijafanyika na ambacho nadhani nikikifanya mimi kitasaidia kujenga jamii bora katika lile eneo la kiuongozi ambalo ninalitaka. Sasa nihitimishe kwa kusema kati ya hao watu wawili, mwenye maono na mwenye fedha, ni watu ambao kesho kutwa uko hapa kwenye kiti, tutakuja kuleta mrejesho kwa umma hapa na tutakuwa tukifuatilia uchaguzi hapa kwa kina, utaona alafu Watanzania wanachokitaka na mfumo tulionao Zungu.
Yeah. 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 Yeah, sure.
Leo ili mimi niwe mbunge lazima nishinde kwenye chama.
Yeah.
Of course.
Kwenye chama lazima niende kwenye kinyang'anyiro cha kukutana na wajumbe, kuongea na wajumbe, kuwaeleza wajumbe.
Ndugu wajumbe.
Na unapokutana na
Huu msimu unakuwa maarufu sana.
wajumbe, kuna wajumbe wako tayari kusikiliza maono ulionayo.
Yeah.
Lakini pia kuna wajumbe hawataki maono, wanataka maokoto.
Mfuko.
Yeah.
Hao ni watu wawili ambao tunakwenda kukutana nao.
Yeah, yeah.
Sasa kupanga ni kuchagua. Wajumbe hawa wawili tunakwenda kukutana nao, tunawaambia nini? Tunaleta nini kwenye kichwa chao? Kwa sababu kuna mwingine anakwambia, na mimi nawaelewa kabisa, hao wajumbe wa aina mbili Zungu. Kuna mjumbe unakutana anakwambia, kaka, sisi tunawapa kura, tukiwapa kura mnaondoka, hamrudi, hamtusikilizi, hamko na sisi kwenye matatizo yetu. Yaani tukishakupa unaondoka. Kwa hiyo na sisi tumeamua ukija kama unataka tupe, tukupe, uondoke.
Hutaki usitupe tusikupe.
Basi.
There you are. Lakini kuna hao wenye maono anakwambia sisi tunataka mtu. Kwa mfano nitakueleza jambo dogo sana. Kero wanazokutana nazo watu, tuchukulie mfano kero ya maji. Nataka unisikilize vizuri sana. Tayari DAWASCO, DAWASA na zile mamlaka za miji kwenye maeneo tofauti imeshaleta miundombinu ya maji imepita.
Yes.
Ukishakuwa na bomba lililopita, DAWASCO amemaliza.
Yeah.
Kinachokwenda pale ni ability ya kiongozi kumobilize wananchi wao Kupitia jumuiya za watumia maji kujiunganishia maji wao wenyewe tu. Pale uhitaji tena DAWASCO.
Okay.
Pale unahitaji watu ambao kupitia jumuiya za watumia maji ambazo zina viongozi wao kutafuta mabomba, kutafuta konekta, kutafuta mafundi ambao mtaani wamejaa sana. Na kila anayetaka kuunganishiwa maji unampimia hapa, tunahitaji bomba la aina hii, tunahitaji connector, tunahitaji hiki. Yule mtu analeta vifaa au anakupa fedha ya kununua vifaa, wewe unapokea fedha kwa uaminifu, unanunua kifaa, unamuunganishia maji, biashara imekwisha. Na hata tunapotaka kutanua wigo wa kupeleka maji, tunarudi kwa wananchi, tunasema jamani, eneo fulani tunahitaji maji, bomba limefika hapa, lakini miundombinu ya kutoa maji hapa kwenda kule ni kiasi fulani. Brother, wananchi wana hela, wananchi wanalima. Ukimwambia jamani, hebu tutoe shilingi 10,000 10,000 tu tuchange kwa miezi mitatu, tutengeneze mtandao wa bomba liende kule kwa wenzetu, wanatoa. Hiyo ni changamoto ambayo inatatuliwa pale pale, haihitaji intervention ya serikali. Lakini sasa sisi tumekwenda mbali, kila kitu tunaitegemea serikali. Kwa hiyo tunahitaji mtu mwenye maono ya kutengeneza mfumo ambao zaidi ya 70% ya matatizo yatatatuliwa pale pale kwenye eneo husika.
Kwenye eneo husika.
Kwa hiyo huu nimekupa mfano Zungu wa kujibu swali lako kwamba mimi roho huenda inataka na nafsi inatamani, lakini ukipaangalia pale, ngoja, ukipaangalia pale unaambia Mungu, hivi nitafika kweli?
Wewe utakwenda. Basi nishakuelewa. Lakini
Nitaongea lugha gani na wajumbe wale ambao wamechoka?
mwili unataka, roho inataka,
Lakini
Mwili, nafsi, vyote vinataka.
ila kuna wajumbe.
Yeah.
hakuna mtu ambaye hatamani.
Shida ni wajumbe.
Lakini sasa tunaenda kuongea nini na wale watu ambao kwangu mimi wote ni watu wa nguvu?
Wajumbe wanatakiwa waelewe. Yeah. Yeah.
Unamwambia nini yule mtu ambaye amechoka? Anakwambia bwana, nyinyi tukiwapa kura hamji, mnaondoka.
Mnakuja na kuondoka. Yeah. Yeah.
Alafu unaenda kuongea nini na yule mtu ambaye anataka uongozi wenye maono, ambao maono yale ni ya kutatua kero na changamoto zilizoko pale pale kwa sisi wenyewe pasipo kusubiri nguvu ya serikali.
Sahihi.
Kwa hawa watu wawili lazima tukae kwenye mikono ya Mungu, tuombe, tufunge kipindi hiki cha mwezi mtukufu na Kwaresima inakuja, ili Mungu akupe neema na hekima ya kuongea na wajumbe wa
Sawa. Yeah, eh? Inakuja, yes. Ya kuongea na watu.
Morning Bantu